Sasa ninakwenda mwisho wa mwaka 2021. Kwa neema yako nisaidie kukomboa lango langu la muda kwa kurudisha kila nilichopoteza. Nimepoteza vitu vingi, lakini kwa muda uliosalia, ee Mungu wangu, nisaidie kurejesha, nisaidie kurejesha, nisaidie kurejesha katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Ninao ujumbe unaosema kukomboa lango la muda kwa kurudisha ulichokipoteza. Nianze kwa kusema kila kitu huwa kinapatikana, kila kitu huwa kinapatikana ndani ya muda au age uliyokuwa nayo. Kila kitu huwa kinapatikana ndani ya muda au age uliyokuwa nayo. Jana nikawaelekeza watu kwa habari ya miaka, kwa habari ya miaka. Kuna umri unaweza ukafanya mambo fulani na kuna umri haukuruhusu kufanya. Kuna age inakuruhusu kufanya kazi fulani, lakini kuna age haikuruhusu kufanya kazi hiyo. Kuna wakati unaweza ukafanya kazi, lakini kuna wakati lazima ukubali kupumzika kwa sababu ya muda uliokuwa nao. Jana nikasema kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 21, hii ni age ambayo watu wengi huwa wanastahili kujifunza na ndio muda wao kwa ajili ya kujifunza mambo. Katika wakati huu wazazi wanashauriwa sana, wazazi wanashauriwa kuwapeleka watoto shuleni kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu ndio wakati sahihi wanaostahili kujifunza. Wakati huu ukishindwa kujifunza ni vigumu sana unapofika umri wa miaka 20 na kuelekea miaka 40, 60 kuanza kujifunza tena, kwa sababu kichwa kinakuwa tayari kimepokea mambo mengi, kiwango cha kushindwa kupokea mambo mengine na kuyahifadhi. Haleluya, haleluya. Lakini nikasema kuanzia miaka 22 mpaka miaka 45, hichi ni kipindi cha ujuaji. Kipindi cha nini? Sasa nataka niongeze jambo la pili kwenye kipindi cha ujuaji, lakini pia ni kipindi cha kuyatengeneza maisha yako. Haleluya. Kuanzia miaka 22 mpaka miaka 45, hichi ni kipindi ambacho mwanadamu yoyote anapaswa kuyatengeneza maisha yake. Kama alikuwa hana kazi, kipindi hichi ahakikishe anapata kazi. Kama alikuwa hana mali, kipindi hichi ahakikishe anakuwa na mali. Kama alikuwa hana chochote, kipindi hichi ni cha kuhakikisha unapata unachokihitaji. Asiyekuwa na nyumba kwa miaka hii lazima uhakikishe unajenga. Asiyekuwa na familia kwa kipindi hichi ni hakikisha, yani hakikisha unakuwa ndani ya familia. Kuanzia miaka 22 mpaka miaka 45, kwa sababu hii miaka ikipita haiwezekani kutengeneza, na kama itawezekana kutengeneza kwa miaka ijayo, basi ni neema. Ni nini? Itahitajika neema, itahitajika neema kutengeneza kwa miaka inayokuja. Ubaya wa hili lika, watu wengi huwa wanapuuzia mambo, halafu huwa wanajiaminisha au wanaamini dakika zinazokuja watakuwa na nguvu kama waliokuwa nayo leo, watakuwa na uwezo kama waliokuwa nao leo, watakuwa na mamlaka kama waliokuwa nayo leo. Kumbe hapana, hichi kipindi kikipita kinapita na nguvu Subiri age ipite, uone kama utabeba tena. Haleluya! Hichi ni kipindi ambacho kila kijana, hichi ni kipindi cha vijana, unaelewa? Au tunawaita vijana, tunaita nini? Vijana. Katika kipindi hichi kila kijana ni lazima uhakikishe unatengeneza maisha yako kuendea miaka ambayo utashindwa kutengeneza maisha. Tuko sawa? Lakini kuanzia miaka 46 mpaka miaka 60, jana nilizungumza kwa habari ya kujuta. Watu wa design wanajuta sana, lakini pia ni kipindi cha kutengeneza kile ulichokitafuta na kuwekeza. Maana yake kama ukifika age hii bado haujapata ulichokuwa unakihitaji, utakosa kitu cha kutengeneza na utakosa kitu cha kuwekeza. Hello? Naomba nikufundishe. Utakosa kitu cha kutengeneza, lakini pia utakosa kitu cha kufanya nini? Cha kuwekeza. Nimekuambia kuanzia miaka 46 mpaka miaka 60, hichi ni kipindi ambacho kila mmoja kama alikuwa na biashara lazima aitengeneze vizuri hiyo biashara ili iweze kumfanya aweze kuwekeza mali zitakazomsaidia wakati ujao. Zitakazomsaidia wakati ujao. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba yeyote aliyekuwa kwenye age, hebu wangapi kwenye age ya kuwa vijana? Wewe ni kijana. Wewe ni kijana. Naelewa vijana. Na wanaenda huruma wakina mama wanaodhani ni wakina mama na wakati ni vijana. Poleni. Mmezidi miaka 45. Ambaye yuko chini ya miaka 45 nyosha mkono juu. Unayo haki ya kutengeneza sasa maisha yako. Niliona nachokisema. Yaani kuanzia huo umri ni lazima uanze kutengeneza maisha yako. Utengeneze kiwango cha kufikia level ya kuwekeza mali itakayokuinua ukiwa mzee, itakayokuendesha ukiwa mzee, itakayokusaidia ukiwa mzee, itakayokuwekea mazingira mazuri na maisha mazuri wakati ukiwa nani? Ukiwa mzee. Nilishawaambia umri huwa haurudi nyuma, umri huwa unaenda. Miaka haigandi, miaka inaenda. Siku hazigandi, siku zinaenda. Muda haubaki, muda unaenda. Na kwa sababu muda unaenda, hata umri unakuwa. Na kwa sababu umri unakuwa, na nguvu zinapungua. Nguvu zinafanya nini? Nguvu zinafanya nini? Zinapungua. Utakutana na wazee watakwambia, mimi miaka yangu nilikuwa na uwezo wa kubeba vitu vizito. Muulize sasa hivi unaweza kubeba nini? Unaelewa ninachokisema? Maana yake ni nini? Kuna age alikuwa na uwezo wa kubeba hata magunia sokoni, akaanza kusupply mahali tofauti tofauti, lakini kwa sababu aliona hii huu ndio wakati wangu wa mimi kuwa brother man. Unajua brother man? Sema brother man. Sasa hivi unaitwaje? Bisho. Hii ndio jambo mimi kuwa bisho. Nani anaitwa? Bitozi au nani? Sasa hivi vijana wanaitwaje? Haya sasa. Wanaitwa nani? Mimi sasa hivi ndio sharobaro wa mtaa, siwezi kubeba mkaa mimi. Siwezi. Wewe ni nani? Kuna age utatamani kubeba hautaweza. Kuna age utatamani kufanya hautaweza. Wakati ambapo una nguvu ya kufanya, my dear, make sure unafanya. Hakikisha unafanya hiyo kazi. Hakikisha unafanya hiyo biashara. No matter ni ndogo namna gani, kuna saa itakupa heshima. Kuna saa itakupa heshima. Watu wanadharau vitu vya kufanya, wanadharau biashara za kufanya, wanadharau kazi za kufanya. Hawajui anayefanya kazi ana heshima zaidi ya asiyefanya kazi. Unafahamu hicho kitu? Kuvaa vizuri hakukupi heshima. Nakwambia, kuvaa vizuri hakukupi nini? Heshima. Sijui kufanya hakukupi heshima, ila kazi itakupa heshima.
Ni kweli kazi yako ni ndogo, lakini kuna saa itakuketisha na wakuu. Ni kweli biashara yako ni ndogo, lakini kuna saa itakupa heshima. Ni kweli unachokifanya hakieleweki, lakini kuna saa kitakupa heshima. Kuna saa kitakupa heshima. Mara nyingi huwa tunakosea sana au tunaogopa kufanya vitu kwa sababu ya watu, kwa sababu ya tunaogopa kufanya kazi fulani kwa sababu fulani akiniona itakuwaje, fulani akinitazama itakuwaje, si watanicheka. Haya ni maisha yako na yao ni maisha yao. Kila mmoja na maisha. Ambie jirani yako tusiingiliane maisha. Ambie tena tusiingiliane maisha. Ambie haya ni maisha yako